Simba ajitokeze, lakini kwenye utoaji wa damu sio wana Simba tu, hadi wana Yanga wapo wamekuja kutoa, lakini Azamu pia wanakaribishwa watu wote, kwa sababu hili ni jambo la kiibada, unaona, kwa sababu ukitoa damu, damu unajua haiuzwi sehemu kusema tutachanga hela akanunue. Kuna ajali nyingi zinatoka, ndugu zetu wanafariki kutokana na damu, na benki ya damu Tanzania iko kidogo, hatuna damu nyingi. Kwa hiyo na maana kuja kutoa hapa ni jambo zuri, na uzuri wake sasa, habari kubwa hiyo. Unajua, nilikaa na Dr. Matondo nilimuuliza lile pakti moja unayotoa unaweza ukananiu ikatoa huduma kwa watu watano mpaka wanne. Umeona yeye? Kwa hiyo ukitoa usizanie nimemsaidia mtu mmoja, hapana. Lakini ukitoa damu na wewe utakuwa na kadi yako, wanakupa kadi yao ile, imetokea kwa ndugu yako, imetokea kwako, basi utasaidiwa damu fasta kwa haraka kabisa, kwa sababu ndio mwanachama. Kwa hiyo nawaambia watu wote wana Simba, lakini achana na wana Simba waliokuwa mikoani huko kote, basi leo wajitokeze kwa wingi sehemu ya damu, basi waweze kutoa, kwa sababu siku ya Simba Day inapokuja, sisi kwanza lazima tuje kuhakikisha kwamba tunasaidia watu wenye uhitaji wa damu, lakini tunapita kwa watoto yatima, tunasaidia kila kitu ili kufanya jambo letu liende vizuri.
Baada ya kutangazwa kwamba hili tukio ndo litafungua wiki ya unyama ni mwingi, mwitikio ukoje kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini?
Mimi mwitikio labda katika hii kujitokeza, kama unavyoona watu wamejaa vitanda mpaka tunahisi vidogo, lakini watu wako tayari kuwa wavumilivu, wanasubiria akitoka huyu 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 huyu, jambo linakwenda. Lakini mwitikio mimi nawaambia tu wana Simba wajitahidi kukata tiketi mapema, kwa sababu tunapoendelea tena ndo tunamaliza, yaani tiketi ndo zinaendea kuisha kabisa, tofauti na tulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi umeona kwamba Platinum tayari ishajaa, VIP A ishajaa, lakini B sasa hivi iko kwenye asilimia 85 kujaa. Tunakwenda C na hizo nyingine. Kwa hiyo tunasema tu wale ndugu zetu wa mikoani wajitahidi, mtu anayemjua yoyote wamtumie pesa ili wapate tiketi, lakini wao waliokuwa huko kama wanazo kadi basi waingie M-Pesa, Tigo Pesa na nini waweze kununua ili kuepusha usumbufu. Tunahitaji sisi saa 6 kamili mchana basi tuhakikishe full house ijae, kwa sababu sisi ndo unajua watu wenye kufanya makubwa kuliko klabu nyingine yoyote. Iye klabu ya Simba sio ya kupitisha gari kujaza watu baada ya uwanja ujai basi watu wanapakizwa kwenye magari kwenda kuingizwa bure. Hiyo sio ni Simba. Unajua mengi yametoka, wengine wanakwambia kwamba Simba timu wamesajili vizuri, sijui kiingilio 5,000 kwa mzunguko ni madogo. Huu ni ukosaji wa akili kwa yule anayosema hivyo kwamba yeye tamasha lake kaweka 10,000, anatushauri na sisi tuweke 10,000. Tamasha la Simba kuna kiingilio cha 200,000, lakini kuna kiingilio cha 40,000 na 30 VIPB. Mwenye uwezo wake atakata ya bei kubwa, asiokuwa na uwezo basi atakata kwenye 5,000 chini, kwa sababu kuna wengine wanauza maalimu wa basi Kandolo maji ya 100, maji ya 100 yule ukimwambia kaingie 40,000 ataweza. Kwa hiyo Simba haiachi mtu, na Simba hatufanyi tamasha kumaliza sijui kumalizana na wachezaji ambayo hatujawapa mkono wa kwaheri, hapana. Na Simba hatutaki kupata ile hela kwa ajili ya usajili, hapana. Ile hela sisi inakwenda tu kama kawaida, lakini hao waliokuwa wanataka wafanye tamasha ili mradi wapate kuwavunjia watu mikataba yao, waliokuwa wanadai wamebaki wanashindwa kuwapa thank you, basi wao. Sisi lile tamasha hatulifanyi la njaa ya kibanganazi. Kwa hiyo ina maana wana Simba wote wajue kiingilio ni reasonable, kizuri kabisa kumfanya kila mwana Simba afurahi na Simba yake, lakini na si kukaa kusikitika kwamba nimewekewa kiingilio kikubwa kikubwa, hapana. Ndio maana leo kuhusiana na Simba tukisema kubwa, unaona jezi za Simba zimetoka kila mtu mtaani unapopita zimetaradadi, kila mtu kavaa uzi wake, yaani kila unakuwa kilele bado, lakini toka uzi umetoka watu wanananiu wanagombea kununua, lakini pia wanavaa jezi za Simba.
Tumeweza kuona Simba wamekuwa na ubunifu sana kwenye mambo yao na wamekuwa wanapangilia sana kama hili jambo la uchangiaji damu. Tumeona ubunifu wa kibegi. Tunaweza tukasema kwa nini Simba sana kwenye hizo mambo na vilabu vingine si sana kama Simba?
Ndio timu bora, ndio timu bora. Klabu ina viongozi wenye uweredi wa kutosha, lakini wenye ubunifu. Ndio maana leo unaambiwa mwanzo ilivyokuwa watu wakawa wanakaa, bwana ametoka huyu mjomba Cholage kuisemea Simba, hatutapata mtu Mjomba Cholage, lakini mwisho wa siku amekuja Ahmed Ally ambayo ni msemaji ambayo hata mjomba Cholage haingii hata iweje. Umuoni akigombana na vyombo vya habari, umuoni akichokoana na watu huko kugombana gombana na nini. Ina maana Simba imekuwa kama na karima ya kufanya vitu.